Mkutano mkuu wa chama cha ACT-Wazalendo ungali ukiendelea katika ukumbi wa mikutano wa pale Mlimani City. Ni mkutano ambao pia utapendekeza majina wagombea wa nafasi ya urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali kadhalika pia na kule Zanzibar. Kando na hilo, mkutano huu pia unapitisha ilani ya chama hicho ambayo utakwenda kuinadi kwa Watanzania kuomba ridhaa ya kuwachagua ili waunde serikali baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Miongoni mwa vitu ambavyo vya kuvutia ni pamoja na taarifa ambayo ilitolewa na aliyekuwa kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe kwenye mkutano wenyewe na kusema kwamba kiongozi wa sasa Dorothy Semu ameamua kukaa kando na asigombee tena nafasi ya urais ambayo awali alikuwa ameshachukua fomu kama ambavyo alivyofanya mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud Othman maarufu Omo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, tutajikita kuangazia yale ambayo yanaendelea ndani ya chama cha ACT Wazalendo maarufu kama Wanazambarau, kuona nini ambacho kitatoa matokeo baada ya mkutano mkuu maalum na kina nani ambao watakabidhiwa jukumu la kwenda kupeperusha bendera ya chama hicho kunako uchaguzi utakaoketi tarehe 29 kwa Watanzania wote kujitokeza kwenda kupiga kura. Hapa studio tumemwalika Saidi Msonga ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Saidi.
Asante, nashukuru.
Kwema, mambo yanakwenda, mambo akishakaa sawa bin sawia, tutakwenda pale Mlimani City kuungana na Estabela Malisa ambaye anaambiwa sasa yupo sawia.
Kwema kabisa. Salama salmini.
Estabela, hebu tuambie kwanza nini ambacho kinaendelea katika ukumbi huo kwa sasa?
Kwa sasa kinachoendelea hapa ni hao watiania kujinadi, ambapo tayari Othman Masoud Othman ambaye ni mtiania wa uraisi Zanzibar amesha jinadi kwa dakika zake 10 na maswali yake matatu tayari amesha yajibu. Na sasa ni mgombea wa kwanza kwa upande wa Tanzania Bara, Aaron Kalikawe, ambaye sasa ndiyo yupo ana jinadi kwa dakika zake 10 kuhamasisha wajumbe waweze kumpigia kura kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Hali yenyewe ya mambo unavyoiona hapo, shughuli hiyo inaweza ikachukua muda gani? Kwa sababu tunaambiwa wapiga kura wapo 610 hivi.
Kwa kweli wajumbe hao ni 610 na sasa ni dakika 10 za mwisho za mgombea wa kwanza wa Tanzania Bara anamalizia, alafu sasa aitwe sasa mgombea wa pili wa Tanzania Bara Luhaga Mpina ambaye naye atatumia dakika 15, na baada hapo sasa wajumbe hao sasa ndio watapata nafasi ya kupiga kura, na baada ya kupiga kura kuhesabu na kisha matokeo. Hiyo ni zaidi ya saa 3, saa 4 ya usiku huu.
Estabela, tukuache kidogo wakati huo unaendelea kufuatilia namna ambavyo viongozi wenyewe wanajinadi, alafu tutarejea tena hapo kuweza kupata tathmini nyingine kutoka kwa viongozi wa namna ambavyo mambo yenyewe yanakwenda, kwa sababu yameanza tangu mapema asubuhi. Ni Estabela Malisa huyo mwenzetu ambaye amekuwepo katika ukumbi wa Mlimani City tangu saa 3 asubuhi kufuatilia kinachoendelea, na sasa imekuwa ni wakati ule baada ya ilani kupitishwa, ni wakati sasa wa wale ambao wameomba ridhaa ya kugombea nafasi za urais ndani ya kwenda kupeperusha bendera ya urais kuwakilisha chama hicho, ndivyo ambao wanaendelea kujinadi, na tumeshaambiwa kwamba kwa upande wa Zanzibar Othman Masoud Othman ameshafanya hilo na Aaron Kalikawe ndo anamalizia malizia kabla kumpisha Luhaga Mpina. Msonga, mchuano kati ya Aaron Kalikawe na Luhaga Mpina unatarajia utakuwaje?
Kwa sababu ni watu ambao wanachama wa chama cha ACT Wazalendo ambao wamechukua ama wametia nia rasmi kwa maana ya kuchukua fomu za kuomba kukiwakilisha chama hicho. Ni mchuano ambao pengine kwa kiwango chao utakuwa ni wa mvutano, kwa sababu ukiangalia kaliba zao, Ni watu ambao unaweza ukawaweka kwenye mizania ambayo inaweza kukaribiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukilinganisha na pengine labda kama kiongozi wa chama Dorothy Semu angekuwa miongoni mwa hawa wawili wanaojinadi wakati huu, hasa kwa upande wa bara. Kwa upande wa Zanzibar, kama ambavyo ni njia ni ipo nyeupe kwa mwenyekiti wa chama taifa Othman Masoud Othman, kwa maana kwamba alikuwa anaonekana ni mtu ambaye tayari ana mizizi. Lakini kwa upande wa bara ukiangalia Luhaga Mpina ni jana tu amejiunga na chama hicho lakini pia Kalikawe ni mwanachama pia ambaye si mwanachama ambaye ana umashuhuri mkubwa ndani yenyewe ya ACT Wazalendo na hata nje ya ACT Wazalendo. Pengine wengine ndio kwa mara ya kwanza wanalisikia jina hili, ingawa ndani ya chama chake amekuwa akifahamika. Kwa hivyo ndio maana nikasema ni wagombea ambao unaweza ukaweka katika mizania sawa. Sasa tunapoweka katika mizania sawa, maana yake ni kwamba watawapa shauku kubwa hawa wajumbe 610 waliomo katika ukumbi huu kuweza kuwasikia wote wawili, Bwana Aaron Kalikawe na kumsikiliza pia Bwana Luhaga Mpina. Ni vionjo gani ambavyo walivyonavyo ambavyo wakiwaambia vitakuwa ni tofauti na vile ambavyo wangevitarajia pengine kuvipata kutoka kwa kiongozi wao kama angekuwa anaendelea na mchakato huu Dorothy Semu, ama pengine vionjo ambavyo walizoea kuvipata kwa kiongozi aliyepita wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe, ambaye kwa wakati huu ametia nia kwenye upande wa ubunge. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kimekuwa kikikua kila siku, na katika kukua kwake kinapata viongozi wapya, viongozi ambao wanakipa joto jipya, fikra na mitazamo mipya. Kwa hiyo nadhani wajumbe 610 ambao wako ukumbini Mlimani City hivi sasa tunavyozungumza watakuwa na shauku kubwa ya kuweza kusikiliza kutoka kwa Bwana Aaron Kalikawe na kumsikiliza pia kwa kina Luhaga Mpina, ili waweze kuona kwamba miongoni mwa wawili hawa ni nani ambaye pengine wanadhani atawafaa zaidi na itakuwa ni turufu nzuri kwa chama chao kama taasisi ya kisiasa ambayo imeamua kwa dhati kuushiriki uchaguzi huu, na si tu kuushiriki, imeamua kwenda kushindana kwenye uchaguzi huu, kwa sababu kama chama cha siasa na kwa namna ambavyo wamekuwa wakieleza, nimemsikia katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu akiweka msisitizo, lakini pia kiongozi wa chama Dorothy Semu pia wakisema kwamba wanakwenda kwenye uchaguzi kushindana. Kwa hiyo kwa msingi huo wajumbe 610 watakuwa wametega masikio yao kwa umakini mkubwa sana kwa wagombea hawa wawili, kwa sababu upande wa bara ni upande ambao kwa sababu za kijiografia ni upande ambao unatakikana uwe na mtu ambaye anaweza akakisaidia pakubwa kukitangaza chama kama mgombea wa urais, lakini pia kujenga ushawishi na kuweza kueneza sera na falsafa zao kwa Watanzania ambao wengi wao katika kuelekea uchaguzi huu, hasa wale ambao wana fikra na mitazamo ya kimageuzi nje ya wale ambao wanaamini katika chama tawala, manake kwamba watakuwa wanaangalia katika vyama vya upinzani ambavyo vinashiriki uchaguzi huu na vyama ambavyo vinatupiwa macho kwa hivi sasa pengine na Watanzania walio wengi ni chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Chauma. Kwa msingi huo ni lazima wajumbe hawa watakuwa na umakini mkubwa wa kuweza kufuatilia, na pengine wagombea hawa Aaron Kalikawe pamoja na Luhaga Mpina watachuana, ingawa inavyoonekana kabisa kwamba kwa namna ambavyo Luhaga Mpina ameingia katika chama hichi na jinsi alivyokuwa akijiposition, yani akijichukulia nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuonekana kwamba ni mwanachama ambaye ana uthubutu wa kuhoji ndani ya chama chake, inaweza pia ikamuongezea sifa zaidi kuliko Bwana Aaron Kalikawe katika uchaguzi huu. Lakini kwa mtazamo wangu naona bado ni wagombea ambao watachuana katika mizania iliyo sawa, kwa sababu wote bado watakuwa wana kiu kubwa ya kuwashibisha hawa wajumbe 610 ambao wako ukumbini hivi sasa kuwasikiliza.
Naam, Msongacha, turejee tena pale Mlimani City, tunaungana na Shangwe Ayo ambao yeye ni katibu wa habari, uenezi, uhusiano kutoka ACT Wazalendo. Karibu sana Shangwe. Na naam, hebu tuambie, umekuwa ni siku ndefu sana kwenu tangu mmeanza mapema asubuhi mchakato wenyewe. Kumekuwa kuna hisia tofauti tofauti kulingana na mambo ambavyo yanaendelea, na baada ya jana kamati kuu na halmashauri kuu kupitisha wagombea wawili wa bara baada ya kujitoa kwa Dorothy Semu, kumekuwa na mengi yanazungumzwa mtandaoni na wengine wanasema kwamba ni kama Aaron sasa amewekwa kama kivuli tu. Kidemokrasia, mkisikia maneno kama haya kwenu inawapa chachu gani?
Ni propaganda za kisiasa ambazo zipo.
Lakini lazima wafahamu kwamba Aaron Kalikawe ni mwanachama ambaye amekuja na uthubutu wa kutaka kutia nia wa urais mapema kabla hata ya Luhaga Mpina, na amekuja kutia nia wakati kiongozi wa chama ametia nia. Labda huenda kutia nia kwa kiongozi wa chama labda huenda kuliwaogopesha baadhi ya wanachama, lakini uthubutu wa Aaron Kalikawe ulionyesha kabisa ana umadhubuti na yuko tayari kutaka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT. Kwa hiyo wasimchukulie kama ni mtu mwepesi, ni mtu mzuri, ana nia, ana uthubutu, ana sera, anataka kweli kuipeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo leo patakuwa pana kazi ngumu kidogo kwa wajumbe kufanya maamuzi ni nani ataipeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwenye kiti cha urais.
Mitandaoni kumekuwa na taarifa kadhaa ya kwamba leo tena kabla mjafunga mkutano wenu kuna majabari mengine kutoka maeneo tofauti tofauti yatatangazwa hapa. Hebu waambie wana ACT ambao wapo majumbani, kuna lolote ambalo wategemee kama surprise?
Sio leo tu, naomba niwaambie wana ACT na wapenzi wa ACT Wazalendo kwamba wiki hii ni wiki ya furaha, wiki ya kuendelea kupokea wanachama wengi wanaojiunga na sisi, wanaokiamini chama hichi na wanaoona ACT Wazalendo ni jukwaa sahihi la kufanya siasa. Kwa hiyo wasitoke kwenye screen zao, waendelee kutuangalia, wajue ni nani ataungana na sisi tena.
Moja ya jambo ambalo limekuwa mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwa sasa hamwangalii wale watu ambao wanaishi itikadi yenu na badala yake mmekuwa mkikodolea macho tu mtaji wa wale watu wanaokuja. Ni kweli mmeamua kupoteza ule uimara wa itikadi yenu na sasa kuangalia tu kilichopo mbele?
Wanasiasa wote Tanzania na mwanasiasa yoyote mzuri ni lazima ajue vyama vyote vinasema nini na vinasimamia kwenye nini. Yoyote anayejiunga na ACT Wazalendo ni mtu ambaye kashatuchunguza, anajua tunasimamia nini, kiasi kwamba akija naye yuko tayari kusimamia tunachokisimamia. Hakuna chama cha siasa kichotaka wanachama. Sisi tutataka wanachama, hata tushike nchi tuwe na wanachama nchi nzima, bado atakayezaliwa hata leo tutamtaka awe mwanachama wetu. Kwa hiyo hizo propaganda za kushika itikadi, na nafikiri watu waelewe kwamba siasa inakuwa, siasa inakufundisha kila siku, siasa inakufanya ujifunze. Sasa ukiwa mwanasiasa ambaye hujui chama mwenzio kinasimamia nini, hata siku kufanya maamuzi itakuwa magumu sana. Kwa hiyo yote anayekuja ACT Wazalendo ni mtu anayetufahamu muda mrefu, katusoma, katufuatilia, kaona tunachokisimamia na yeye atakisimamia. Kwa hiyo mtu wa hivyo anakuwa nyepesi sana kushika itikadi yenu, kuendana na nyinyi na kusonga mbele na kukiendesha chama chetu kwenda mbele.
Baadhi ya vyama ishawahi kupitia hali kama ambayo leo ACT inapitia ya kuchukua wanachama kutoka maeneo mengine na baada ya uchaguzi kufuatia kushindwa kutimiza malengo yao wakasambaratika na vyama vyenyewe vikawa dhaifu. Somo gani ambalo mmelipata ambalo nyie kwenu linaweza ikawatofautisha na hali hiyo?
Somo ni moja tu, siasa ya vyama vingi, nia ya mtu kuhamia chama cha siasa fulani inatoka moyoni mwake na kuondoka pia inatoka moyoni mwake. ACT Wazalendo ni chama imara, ni taasisi imara ambayo hata akiondoka nani haitotetereka. Mnafahamu tulipata msiba mkubwa wa aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Watu walifikiri baada ya Maalim Seif kufariki basi na ACT imefariki na yenyewe, lakini baada ya hapo mliona jinsi ambavyo taasisi ilisimama imara. Wamekuja viongozi wengine kama kina Othman Masoud wakaendeleza gurudumu mpaka leo, na nyie mmekiri hapo studio kwamba ACT ni chama kinachokuwa kwa kasi. Anayekuja ACT Wazalendo tunamkaribisha, nia yake akihisi inamtaka aende chama kingine, tutamtakia kila laheri. Sisi tutaendelea mbele na hatutorudi nyuma.
Hebu tudodosee basi mambo mawili ama matatu ambayo yapo kwenye ilani yenu na mtakwenda kuyauza kwa wananchi kuwashawishi wawapeni ridhaa ya kuongoza.
Jambo la kwanza ni hifadhi ya jamii kwa wote, na hii ni sera ya ACT Wazalendo ambayo ni sera pekee ambayo chama chetu tuko nayo. Hifadhi ya jamii kwa wote ni sera ambayo itawawezesha Watanzania wote kupata bima ya afya, kupata fedha za mikopo kujiendeshea biashara zao. Sera ya hifadhi ya jamii ni sera pekee ambayo itafanya Watanzania kupata pension hata kama hauna kazi maalum. Hiyo ni ya kwanza. Lakini jambo la pili, tunafahamu huduma za afya zilivyo changamoto nchini kwetu, wahudumu wa afya ni wachache, vituo vimejengwa havina vifaa vya huduma ya afya. Wamama wajawazito wanaambiwa kwenye Watajifungua bure, lakini kweli ni kwamba hawajifungui bure. Kwa kwenye swala la afya ACT Wazalendo tumeliangalia kwa ukubwa sana. Lakini swala la tatu ni upatikanaji wa maji safi na salama. Ni jambo ambalo tumeliangalia kwenye ilani yetu kwa ukubwa zaidi. Ikitoka kwa hard copy tutaisambaza kwa Watanzania, wagombea wetu wataenda kuinadi, lakini pia tutaisambaza pia kila kona watu waelewe nini tumeandika. Lakini hayo ni baadhi ya mambo matatu yanayopatikana kwenye ilani ya chama cha ACT Wazalendo.
Shangwe Ayo, sisi tukuache uendelee na mambo mengine ya hapo ukumbini ili kuhakikisha kwamba taratibu zote zinakaa sawa bin sawia, na tukiendelea kungoja surprise ambayo umewaahidi pia wanachama wa ACT Wazalendo.
Asante sana, nashukuru.
Naam, ni katibu wa habari, uenezi na uhusiano kutoka ACT Wazalendo Shangwe Ayo, ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Msonga, umemsikia.
Naam.
Anaeleza uthubutu ambao alikuwa nao Kalikawe, na anasema kabisa kwamba kutakuwa na kibarua kati yake yeye na Luhaga Mpina.
Na Mpina.
Kwa jicho lako la uchambuzi, unaona hivyo hivyo kama ambavyo Shangwe anajipigia upatu?
Nilisema hapo awali kwamba ujio wa Luhaga Mpina una kishindo chake, lakini pia Aaron Kalikawe ni mwanachama ambaye kama ambavyo Shangwe amesema alikuwa ameshachukua uthubutu wa kutia nia ya kutaka kuchuana na kiongozi wa chama. Ndio maana nikasema kama kiongozi wa chama pengine angekuwepo tungeweza kuzungumza lugha tofauti, lakini kwa wawili hawa nikawaweka kwenye mizania sawa. Kuwaweka kwenye mizania sawa manake mchuano wao utakuwa ni mkubwa. Mchuano wao utakuwa ni mkubwa kwa sababu Kalikawe amedhihirisha wazi kwamba alikuwa na huo uthubutu, lakini pia ujio wa Luhaga Mpina unaonekana una kishindo chake kikubwa, na pengine unaweza ukawa unampa nafasi zaidi Bwana Mpina kwa sababu ni mtu ambaye amepata nafasi ya jukwaa kubwa zaidi pengine kuliko chama cha ACT Wazalendo kujitanabaisha na kujitangaza kwa Watanzania, kwa maana ya kule alikokuwa katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inaweza ikampa nafasi zaidi Bwana Mpina kuliko Kalikawe, na nadhani pamoja na kwamba watachuana kwa sababu ya ile kiu ambayo wajumbe watakuwa nayo kutaka kujua wawili hawa nani amejipanga kivipi ya kuweza kutusaidia, lakini naamini kwamba Luhaga Mpina kwa usiku huu ataendelea kuwa ni turufu muhimu kwa ACT Wazalendo kama taasisi ya kisiasa, kwa sababu inategemea kabisa kwamba pengine umashuhuri alionao na umaarufu alionao na namna ambavyo tayari alikuwa ameshaanza kujijenga ndani ya chama chake alikotokea cha Mapinduzi, inaweza ikakisaidia ACT Wazalendo kama taasisi ya kisiasa na yenyewe walau kuweza kujipata nafasi ya kujitangaza zaidi, lakini pia kupata uungwaji mkono kwa Watanzania walio wengi. Ni chama ambacho kimekuwa kikikua siku hadi siku, na kwa msingi huo wanapopata watu ambao wana uzito alionao Luhaga Mpina kwa miongoni mwa Watanzania, inaweza ikawasaidia wao kama taasisi ya kisiasa, kama chama cha siasa kuweza kukua, na hiyo ndo malengo ya chama chochote cha siasa kuelekea kukua. Na kama ambavyo wafuatiliaji wa siasa wamekuwa wakisema, katika uchaguzi huu ukiondoa chama tawala cha Mapinduzi, chama kinachofuatia kutajwa na Watanzania walio wengi ni ACT Wazalendo. Na ACT Wazalendo wanajaribu kujipanga kimkakati kuhakikisha kwamba walau wanafanikiwa kuichukua nafasi ambayo pengine imeachwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho uchaguzi huu kimeamua kuto kuushiriki. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, na wenyewe wanajaribu kupambana ili waweze kufanikiwa kuipata hiyo nafasi. Kwa hiyo wataifikia vipi? Ni lazima wawe na watu ambao wanaweza wakahakikisha kwamba wanayafikia hayo malengo. Sasa mtu kama Luhaga Mpina katika eneo kama hilo anaweza kuwa wakawa ni turufu nzuri, na maingizo ambayo yatapatikana kama ambavyo Shangwe amesema, katibu wao wa itikadi na uenezi pamoja na masuala ya mahusiano, kwamba kuna maingizo mengine ambayo yanatarajiwa ndani ya wiki hii. Tunafahamu kwamba ni wiki za mwisho mwishoni kuelekea kuanza rasmi kwa kampeni za uchaguzi, na kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia pia wanasiasa wamekuwa wakihama kutoka chama kimoja kuelekea chama kingine. Chama cha Mapinduzi sasa hivi wako katika mchakato wa kuweza kuchuja na kufanya uidhinishaji wa mwisho. Sasa ni wakina nani ambao wataenda kupeperusha bendera. Pengine maamuzi yatakayotokana na vikao vya mchujo vya Chama cha Mapinduzi vikamwaga kundi lingine.
La wanasiasa ambao wakaendelea kubaki na ndoto za kutaka kuwa wagombea katika nafasi za kisiasa, ambao wataamua kuchagua majukwaa mengine kama ambavyo Luhaga Mpina na ambavyo hata pia uchaguzi uliopita 2020 tuliona baadhi ya wanasiasa wakubwa, 2015 pia ilitokea hivyo, baadhi ya wanasiasa wakubwa ambao waliamua kuhama kutoka katika vyama vyao na kuhamia katika vyama vingine kwa lengo lile lile la kuhakikisha kwamba wanapata fursa na majukwaa ya kuweza kushiriki uchaguzi. Kwa hili pia linatarajiwa katika uchaguzi huu, kwa maana ya kwamba wako wanasiasa ambao wanaweza wakamwagika kutoka katika Chama cha Mapinduzi hususan na wakajaribu kutafuta majukwaa mengine katika vyama vingine, na nadhani vyama vitakavyonufaika zaidi katika msimu huu, ACT Wazalendo pamoja na Chauma wanaweza wakawa kwa mstari wa mbele kabisa katika kuvuna makada wengi ambao wanaweza wakaamua kuyatumia hayo majukwaa katika kuwania nafasi za kisiasa. Tusubiri tuone ni kina nani hao ambao wanaweza wakaja wakaongeza chachu ya kuelekea katika uchaguzi wenyewe na kuupa hamasa na shamra shamra za hata kuwavutia baadhi ya Watanzania ambao watakaokuwa na nia ya kushiriki kupiga kura katika siku ya Oktoba 28 itakapowadia, kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo sasa hawa wanaotoka katika vyama vya upinzani wataenda kuweka ushindani kwa wale wagombea watakaokuwa wamepitishwa na chama tawala cha Mapinduzi.
Msoma moja, tusome baadhi ya maoni ambayo wenzetu wametutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, ambako Kilili Abdul anasema Othman alikuwa AG wa serikali ya Mapinduzi kipindi cha Rais Shein. Mpina alikuwa waziri wakati wa JPM. Ukiwa na akili timamu utaelewa vizuri hii michezo ya siasa. Diana J Kims anasema kwamba bora angegombea ubunge tena alafu urais kwenye awamu nyingine. Mkuria Mpoe anasema he may be a good leader but this was no right time for him. He know the game. Inatutia mashaka, pengine mpango wa CCM kutuhamishia huku. Historia ni mwalimu mzuri. Tunakumbuka Mrema aliondoka, alikwenda NCCR Mageuzi, akapewa nafasi ya kugombea urais.
Naam.
Akaondoka Mzee Lowassa akaenda Ukawa akapewa kugombea urais.
Chadema.
Akaondoka Bernard Camillus Membe alienda ACT akapewa tiketi ya moja kwa moja.
ACT Wazalendo.
Kwa Mpina inaonekana ni tofauti, anaenda kuchuana ili kuamua. Iwapo mambo yakimwendea kombo, bado tunamuona ACT.
Kwa kweli kwa Luhaga Mpina kwa mazingira yake pengine atasalia ACT Wazalendo, kwa sababu ukiangalia kwamba namna ambavyo aliachana na chama chake cha Mapinduzi ni tofauti kidogo na hao wengine ambao tumewataja. Ingawa kwa mazingira yake yeye alikuwa bado ni kiongozi katika ngazi za chini kwa maana ya ubunge, tofauti na wenzake ambao walikuwa katika nafasi za juu zaidi. Ukiangalia mtu kama Bernard Camillus Membe marehemu alikuwa ni waziri mwandamizi lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wale vigogo wakubwa kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na watu ambao walikuwa wakitajwa tajwa pengine wangeweza kurithi nafasi hata ya urais. Mheshimiwa marehemu pia Edward Ngoyai Lowassa naye pia alikuwa na uzito, waziri mkuu mstaafu, mtu ambaye pia amewahi kuwa katika nafasi ya juu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uzito wa wale wawili ulikuwa ni mkubwa zaidi ukilinganisha na Luhaga Mpina, na nadhani ndio ilipelekea wakaweza kupata tiketi za moja kwa moja. Lakini kwa Luhaga Mpina, chama cha ACT Wazalendo nadhani kimeamua kuonyesha pia misingi ya demokrasia namna inavyoweza kufanya kazi, kwa sababu tayari kulikuwa kuna watu ambao wameshajitokeza, na utaweza kuona kauli ya kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema katika mkutano huu kwamba kujiondoa kwa kiongozi wa chama Dorothy Semu ni kama kumekisaidia chama chenyewe kuliendea hili zoezi katika mazingira salama na tulivu zaidi, kwa sababu kama angebakia kiongozi wa chama, ukiangalia kwa msingi wa katiba yenyewe ya ACT Wazalendo ni kama vile inamtaja, yani kimfumo wanahitaji kiongozi wa chama ndio awe mkuu wa serikali kama watashinda katika nafasi ya juu. Na hivyo ikitokea hivyo, maanake ni kwamba kiongozi wa chama kwa nafasi ile aliyokuwa anaiwania, manake alikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kiushawishi kuweza kuchaguliwa kushinda hiyo nafasi. Kwa hiyo hata kama wangejitokeza watu wengine wamekuja kama hivyo walivyokuja wakina Mpina na wakaamua kuingia katika kinyang'anyiro cha kushindana, lakini pia ingewawia ngumu kwa sababu wao sio viongozi wa chama. Kwa na kiongozi wa chama ambaye ndio kikatiba anatajwa kwamba atakuwa ni kiongozi wa serikali, kwa sababu nadhani mfumo wa kikatiba wa chama cha ACT Wazalendo Na vyama vingine vyote nchini Tanzania. Ukiangalia vyote vingine ni kama vile copy and paste kutoka Chama cha Mapinduzi kwa mfumo wa kiuongozi. Kwa maana mwenyekiti wa chama ndo chama kinapochukua madaraka anakwenda moja kwa moja kuwa pia mkuu wa serikali. Lakini kwa upande wa ACT Wazalendo ni kama wamebadilisha mfumo huo tangu walivyoanzisha chama chao. Wameweka mfumo wa kuwa na kiongozi wa chama na kuwa na mwenyekiti wa chama. Kwa maana kiongozi wa chama ndo anakuwa mkuu wa serikali na mwenyekiti wa chama anakuwa anahusika na masuala ya uendeshaji na usimamizi wa masuala mazima ya chama na maendeleo yake. Kwa hiyo katika misingi kama hiyo, Dorothy Semu kujiondoa katika kinyang'anyiro hichi, ndio maana Zitto Kabwe kiongozi mstaafu anasema kwamba amekisaidia chama, kwa maana kwamba amewarahisishia sasa wajumbe kuona kwamba wanaweza wakaamua miongoni mwa hawa wawili ambao wamejitokeza, Aaron Kalikawe pamoja na Luhaga Mpina, nani anaweza akachukua, wakiwa katika mazingira ya kwamba haitaleta migawanyiko na mipasuko. Na kutokea kwa migawanyiko na mipasuko ndiko ambako kunaweza kukawafanya hawa wanasiasa, hata kama itatokea wameshindwa, lakini wakabaki ndani ya chama. Lakini mara nyingi wale ambao wanakuja kuingia alafu wanashindwa, unaweza ukaona kilichotokea katika Ukawa, msukosuko ulikuwa ni mkubwa ambao ulitikisa vyama vingine vingi ikiwemo chama cha wananchi CUF ambacho almanusura na pengine hadi hali yake mpaka hivi sasa bado haijakaa vizuri kwa sababu ya tikisiko ambalo lilitokana na msuguano ambao ulijitokeza. Sasa hayo kwa kuwa hayatashuhudiwa katika ACT Wazalendo, pengine itakiacha salama, na kukiacha kwake salama kutamfanya hata yule aliyeingia kwa wakati huu dakika za jioni ajione kwamba yuko salama na anaweza akaendelea kufanya siasa zake ndani ya chama hicho.
Maneno ya kwake Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye tumekuwa naye, lakini pale Mlimani City tulianza na mwenzetu Estabela Malisa ambaye anafuatilia hali ya mambo, na baadaye tukajiunga na Shangwe Ayo, katibu wa habari, itikadi na uhusiano kutoka ACT Wazalendo. Nikushukuru sana Msonga.
Asante, nashukuru.
Nukta ndio inatufikisha tamati ya uchanganuzi kwa siku ya leo. Tulikuwa tunatupia jicho kinachoendelea katika mkutano mkuu maalum wa chama cha ACT Wazalendo katika siku ambayo pia taifa inaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa spika mstaafu Job Yustino Ndugai. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie usiku mwema na kwaheri.